Wapi kelele ya Ali B? Na wapi kelele ya Masauti? Napenda sana colors. Colors ziko sawa, asante sana. Ali B, kwanza kabisa, I want you guys for one more time, yani, because the time, yani, the last time nilikuona kwa interview, so we are very honored to have you here. So make some noise one more time for Ali B.
Asante sana, asante sana.
Tumeshukuru sana yani. Ali B, kwanza tuambie kabla tuguzishe Masauti pale hivyo akiangalia kiatu. Tuambie yani umekuwa wapi?
Mimi nilikuwa nipo lakini nilisema wacha kidogo nipumzike kiasi kama cha miaka 4 hivi, angalau niangalie mambo yangu, mambo mengine, lakini nashukuru bado watu wananipokea vizuri.
Yeah. Aha. Je.
Sio rahisi ukae miaka 4 kwenye game alafu utokee tena watu wakupokee namna hii.
Kweli.
Nimependa sana nguvu yenu.
Yeah. So in those 4 years umekuwa ukifanya nini yani? Familia inaendelea vipi?
Katika hii miaka 4 nilikuwa na mambo kibao ambayo nilikuwa nafanya.
Aha.
Nafikiri kama mwaka mmoja, miezi kama 6 hivi niliondoka nikaenda kwa best yangu mmoja Nakuru, nikaenda kupumzika kwake.
Mhm.
Mshikaji wangu sana anaitwa Dickson Macharia.
Yeah.
Yale nilipokea kwake kidogo nikapumzika. Baada mambo yangu fulani yalienda vibaya.
Aha.
Nikarudi home. Kurudi home nikaanza biashara zingine kidogo.
Mhm.
Nikafanya biashara kule Mariashon. Kama unasikia kuna mtaa unaitwa Mariashon, ni sehemu za Nakuru juu huko.
Mhm.
Mambo ya kukata miti, lakini nilikuwa nakata miti kihalali.
Ehe.
Nilikuwa sikati miti kiholela holela, kihalali.
Ehe. Yeah.
Yeah.
Ifikie gava. Usije ukashikwa hapa nje, wamezoea sana. Okay, so baada ya hiyo, in those 4 years umekuwa na advantage, at least umekuwa ukiangalia vile muziki inaendelea, kina Masauti pia wakitokelezea. So umekuwa na a very, in 4 years muziki Kenya imeevolve sana. So wewe unaiona vipi music in Kenya, unaiona vipi yani vile inavyoendelea?
Kusema kweli mziki sasa hivi umefungua anga nyingine. Manake kama saizi hapa tunaona vijana kibao, lakini kuna mastaa wako hapa ndani ambao tutawaona ndani ya miaka ijayo.
Yeah. Je.
Unaona? Kwa sasa hivi unaona upcoming wengi wanafanya kazi mzuri, wanaiuza Kenya, sio kujiuza wao wenyewe peke yake, wanaitambulisha Kenya kimziki. Kama sasa hivi tunasikia kuna Gengeton.
Yeah.
Gengeton sasa ni mziki ambao umeshika, unafanya vizuri, unaona? Kwa hiyo wasanii wa sasa hivi wako vizuri sana.
Wako salama tena sana. Masauti. Karibu sana once again huku nyumbani.
Shukran.
So tuambie yani ulipatana vipi na Ali B?
Mi Ali B namjua toka kitambo sana, yani toka hata watu wajui kwamba kuna mtu anaitwa Masauti. So yeye alikuwa akija studio ambao mimi nilikuwa najifundisha kuimba ama mziki ndio nimeanzia, so alikuja pale kufanya tu mziki wake akaniona pale akasema, "Ah, kijana yuko vizuri." So yeye alikuwa na kazi kazi zake, time hiyo ilikuwa pia na shows kibao, so ilikuwa namsaidia kufanya backup zile za nyuma kama msanii wa nyuma, ni background vocals yao.
Aha. Yeah. So mkafanya hii project inaitwa Genje Genje.
Ye, ngenye genye.
Genye genye.
Genye Genye. Genye Genye inamaanisha nini?
Ndio. Genye genye.
Genye unajua ni kuna kitambo ilikuwa ya kunyuria, kugenya. But siku hizi what genye genye inamaanisha nini?
Unajua wengine wamelichukua tofauti ili neno genye genye, wanaligeuza, wanalibadilisha linakuwa nini?
Nyege nyege.
Hatujamaanisha hivyo. Genye genye ili neno la Kigiriama, neno la Kikost ambalo linamaanisha mwanamke kuvunjika vunjika fulani vile.
Oh, okay.
Unaona anapo walking style ile mambo yake ya kuvunjika vunjika, that's genye genye. Wapi kelele ya hiyo jamaa? Sijasikia.
So tuseme Masauti, tuseme ni catwalk ama ni
Naweza sema hivyo, movement ile ya mwanamke akitembea. Yeah.
Unajua ati ipepete ipepete. Yeah man. Okay, so before tuendelee, kuna special request kwa song zako Masauti, kuna vile wewe usema hivyo hizo. Tunaomba tu tufanyie kidogo tu yani.
Sasa hizi kidogo. Yeah.
Yeah. Hapo sawa. Wapi kelele?
Alright, najua kuna hii project hapa hivi, na najua maybe so to expect nini, umesema more collaborations itakuja through, ama pengine utataka kufanya ngoma na wale watu wa Gengetone ama vipi yani? Ali B sasa kutoka sasa hivi kwenda siku za usoni.
Unajua kutoka sasa hivi ni kama second half. First half tumeachana nayo. Umeona eh? Kwa hiyo tumeingia second half na second half ni tight, sio kitu rahisi. Kwa hiyo wapo vijana wa Gengetone ambao nimewamulika, huenda nikafanya nao kazi.
Kabisa.
Nitaimba nao ingawaje wengine wanasema ati Gengetone na matusi na nini, lakini sioni kitu kama hicho mimi. Mimi naona wanachapa kazi fresh, wanapiga nini.
Yeah.
Mmemchagua Simple Boy. Mnataka Simple Boy? Aha, piga kelele kama unataka Simple Boy. Okay, sawa. Utaniua.
Taniwa. Hapo sawa. Masauti, nimeona hapo at least tumeona kwenye page kuna new songs tunatarajia.
Yeah. Kabisa ya.
Tuambie.
Kuna song ambayo tutatoa next week na nimefanya na X-Ray wa Boondocks Gang.
Taniwa. So tunashukuru sana. You know, it's always an amazing thing kuona wasanii wakipendana na wakishikana mkono. It is something very very good. And Ali B, wacha nikwambie hapa, since sasa vile umerudi umesema second half. Second half kibao, ukitoa tu kibao hivi hapa hivi kwenye 10 over 10.
Ndio. Asante sana. Si rahisi unajua kukanyaga hii stage. Hii stage ni ya mastar. Au vipi?
Na we ni star pia. Yeah man.
Asante sana.
Yeah.
Mimi napenda energy ya vijana hapa.
Yeah.
Energy yao iko juu zaidi.
So kwa social media tukufuate vipi yani?
Social media kwanza hii ni muhimu sana kwa wewe unanitazama hapo nyumbani na nyie ambao mko hapa. Kwanza nataka mufuatilie ngoma yangu mpya Ali B featuring Masauti Genye Genye. Ali B featuring Masauti Genye Genye. Tafadhali ingia kwa mtandao YouTube, ukitaka download, ukitaka fanya mambo unavyotaka, angalia hiyo ngoma. Tafadhali nakuomba vile vile unitafute kwa Facebook Ali B Hamis. Ali B Hamis utanipata kwa Facebook. Instagram Ali B Kenya.
Yeah, Masauti, kabla urudi ukitoa hiyo the next song, utarudi hapa of course. Tumekualika rasmi, matuambie yani social media handles zako yani wakumbusha yani.
Official Masauti kote kote yani. Official Masauti ya.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Hapo sawa. Wacha basi tusikie kibao kipya.